Na kuzima Mwenge wa Uhuru. Kwenye hiyo wiki tunahitaji baadhi ya mambo kutoka kwako, ikiwa ni pamoja na kusaidiana kwa pamoja. Leo tunamaliza mafunzo haya. Tunachohitaji sisi ni kushiriki kikamilifu katika wiki hiyo. Changamoto yetu kubwa tulizonazo huwa ni namna ya kuwasafirisha vijana wetu na namna ya vijana wetu kupata chakula katika shughuli hizo. Tunakuomba ikikupendeza, wakati unatupa maelekezo yako, tupate pia vijana tunasema assurance, uhakika kwamba tutafika katika maeneo ya matukio kupitia mkono wako mkuu wa mkoa na mkono wa serikali yetu, hasa vijana wanapotoka wilayani kuja mkoani katika shughuli ya kuzima mwenge, pamoja na wale watakaoweza kwenda kupokea mwenge kimkoa. Tunatamani shamra shamra zote hizi ambazo wewe unaziona ziwe kwenye siku ya mwenge na iwe asilimia kubwa zaidi kuliko hapa tulipo. Tunakuomba sana ushirikiane na sisi katika hili. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa sisi vijana wa CCM tunategemea kuwa na ugeni mkubwa wa viongozi wenzetu kutoka mikoa mbalimbali pamoja na viongozi wetu wa taifa, tunaomba pia wakati huo vijana tukija kwako kwa ajili ya kuhitaji baadhi ya mambo utusikilize na pia tuweze kushirikiana na utusaidie kama vijana wa mkoa, ili walau wageni wanapokuja wasije wakaondoka na aibu kutoka mkoani kwetu. Mkoa wa Manyara ni mkoa wa karimu, pamoja na changamoto kubwa tulizonazo, tunaomba uwe nasi katika hatua hii tunayoelekea. Lakini tukuhakikishie kwamba vijana wa mkoa wa Manyara tupo tayari kupokea Mwenge wa Uhuru. Umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hapana matumaini, ulete heshima pale palipojaa dharau. Na katika matatizo yetu tuliyo ndani ya mkoa, tunaomba Mwenge huu wa Uhuru umulike matatizo yote yale yaweze kuisha kutokana na Mwenge wetu wa Uhuru kuwa ndani ya mkoa wetu wa Manyara.
Na mpaka kukaa mnakaa kwa staili moja, kama vile mnaongea kwa pamoja, kila kitu kinafika. Maana yake ni kwamba wakufunzi wamefanya kazi yao ipasavyo, na nyinyi pia mmezingatia kile ambacho mmefundishwa. Naomba niwapongeze tena kwa sauti kubwa, maana kama ingekuwa ni kwenye simu tunakoandika ningeboldi mwenyekiti pamoja na katibu wa vijana mkoa wa Manyara. Katika hali ya kiutendaji ya kawaida mtaona kama mmefanya moja ya maeneo ya majukumu yenu kwa kukutanisha vijana kwa hiki kwenye kambi, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu, hiki mlichokifanya ni jambo kubwa kweli kweli. Mbegu ambayo imeenda kupandwa katika kundi la vijana hawa, hakika itakapokwenda kuchipukia itakuwa na tija kubwa sana kwa mustakabali wa taifa letu. Na mimi matumaini yangu makubwa yapo juu yenu, kwa kuwa mliotengenezwa mko katika mkoa wa Manyara. Ninawategemea sana. Sehemu yenu ya kwanza ya kufanya utekelezaji wa mlichofundishwa ni nyumbani ambako ni Manyara. Huko kwenye mitandao ya kijamii vitu vinazungumzwa vingi sana, na nyinyi mnafahamu, lakini kuna vitu ambavyo vinazungumzwa vizuri, kuna vitu vinazungumzwa sivyo, kuna vitu vinazungumzwa kwa kupotosha makusudi, lakini pia kuna mambo mengi sana yanapita kule kwenye mitandao. Moja ya mafunzo ambayo najua wakufunzi huwa wanayatoa kwa vijana wa chama ni kuwafundisha ukakamavu, kulinda na kutetea taifa na chama chenu. Kwa tunapolinda na kutetea taifa pamoja na chama, ni lazima tulinde na kuwatetea viongozi wanaoongoza taifa letu na viongozi wanaoongoza chama chetu. Kwa mategemeo yangu makubwa ni kwamba baada ya leo, wale ambao hawapo kwenye magrupu hayo, ombeni muungwe huko. Uwepo wenu huko utasaidia kujenga hoja. Kijana imara huwa hakurupuki na hoja huwa inajibiwa kwa hoja. Tutasaidia kujenga hoja, lakini tutasaidia kukisemea chama, tutasaidia kuisemea serikali yenu. Mwenyekiti wakati anaongea hapa amesema kwa nini mimi niko hapa. Mimi ni mwajiriwa wa serikali ambayo imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba hilo.
Pia mlielewe kwamba uwepo wa viongozi wa serikali mnaowaona hapa hawaji kwa makusudi, hawavunji sheria, wapo kwa sababu wao ni waajiriwa wa serikali. Na serikali yetu hii iliyoko madarakani kwa sasa hivi na ambayo imeshika dola ni serikali iliyowekwa na wananchi baada ya kupiga kura nyingi za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Nchi yetu ya Tanzania inaongozwa kwa demokrasia ya uchaguzi katika kila baada ya muda. Kwa vyama vyote mnavyoviona vinapambania kushika dola ili viweze kuongoza nchi, kwa maana ya kwamba vitengeneze serikali na viongozi wake. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuliopo kazini ni wahudumu ambao tumepewa majukumu na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi hiyo nimekuwa nikiongea kila wakati. Wafanyakazi wote nawaambia, maadamu uko ofisini, mimi sitaki kujua una kadi yako sijui ya chama gani, sijui unahudumia wapi, ni shauri lako, lakini nataka tu ujue kwamba wewe unalipwa mshahara na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio inayoongoza nchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru kwanza kwa kutuelekeza tuje tukae na hawa tu facilitate uwepo wao hapa. Tulifanya kama ulivyotuelekeza na tulijitahidi, na mpaka sasa hatujapokea lalamiko lolote kutoka kwa organizers kwamba kuna kitu tulimiss. Tulisafiri pamoja, raha zilikuwa zetu, shida zilikuwa zetu, lakini kikubwa tunaamini yale ambayo wakufunzi na chama mkoa walipanga kwa vijana kimetimia. Jamani, sisi Babati ndio wenyeji wa shughuli inayokuja, kuanzia shughuli yenu vijana na siku ya kilele tarehe 14 tunawategemea sana. Nilikuwa naongea na mwenyekiti wenu wa mkoa kwamba pamoja na kilele sisi tunakimbiza mwenge Babati hapa. Mimi nakimbiza mwenge tarehe 9, nakimbiza mwenge tarehe 13. Na tarehe hizo tukijaliwa, naamini tayari zile heka heka zenu hapa zitakuwepo. Kwa tutapanga, mkiridhia, mimi naweza nikatafuta magari, basi mkawa mnanisindikiza. Unajua mwenge hamasa ni sehemu ya mwenge, si ndio? Bila kuvuruga ratiba zenu zile kubwa, basi tukawa tunatembea kwenye miradi, mjue kazi kubwa ambayo mwenyekiti taifa amefanya ya kutuletea fedha, ili muwe sehemu ya kwenda kuhubiri huko na kueleza watu kwamba jamani, tumetembea sisi kwenye mwenge pamoja na kushiriki kilele, lakini kuna sehemu ya miradi tumetembea tumeiona, ikiwa sehemu ya kusambaza ujumbe mzuri kwa wananchi wetu, si ndio jamani?
Anda walioandaliwa vizuri. Natumai maandalizi yenu, nyinyi ni wazazi watarajiwa, si ndio jamani? Hata sisi tulikuwa kwenye jumuiya ya vijana, nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa kipindi. Sasa hivi nimekuwa mzazi, kwa hiyo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Manyara, naitwa Mwalimu Janes Joseph Darabe. Lakini nashukuru pia shule ya sekondari Sinje, kwa sababu mimi nimesoma form 1 mpaka form 6 hapa. Shughuli zote za chama wanapozielekeza hapa, hii shule imekuwa ni baraka mkubwa kuhakikisha mambo yanaenda vizuri sana. Tutakuwa mabalozi wazuri kwamba shule yetu inaendelea vizuri, na niwatakieni kila laheri wote ambao mmetoka kwenye wilaya. Naona watu wa Hanang', Mbulu, Babati mjini, Simanjiro, Kiteto. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa, niwapongezeni sana vijana kwa kazi kubwa mlioifanya. Niwatakieni kila laheri, tupo pamoja, tutaendelea kushirikiana. Jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT na vijana ni kitu kimoja. Niwatakieni kila laheri na Mwenyezi Mungu awabariki sana.